Kwanza ningependa kumshukuru Mungu, lakini cha pili kwamba msimu huu tumejipanga, na kama unaona posti za viongozi wetu na mashabiki zetu kwamba wana jambo lao wenyewe wanaosema kwamba jambo lao wanataka kuchukua ubingwa, na sisi wametuambia, tumewahakikishia msimu huu tunataka tuchukue ubingwa.
Saikolojia yenu wachezaji wa Azam ikoje baada ya ushindi wa mechi tano mfululizo?
Kwanza kocha amesema tusielewe sifa, tupambane, yani bado, yani ligi ni bado ndo kwanza inaanza. Kila siku anajitahidi kutupa mbinu nzuri za kufunga, za kudefense, za kupossess ball. Kwa katika vitu hivyo, yani Mungu naamini atatujalia tutashinda.
Okay. Wapinzani wakubwa nyinyi mnawatazama kama ni timu gani kwenye ligi kuu msimu, mbali na Simba na Yanga zimekuwa zikija pia na zenyewe?
Baba, msimu huu kila timu ngumu, hakuna mtu ambaye mkali kushinda watu, watu wanazidiana. Msimu huu kila timu ngumu, kwa sisi kila timu ambayo tutakayokutana nayo tutajitahidi tuifunge.
Okay, tuzungumzie uteuzi wa timu ya taifa. Wewe umeitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ambacho kinakwenda kucheza mechi ya kimataifa ya kirafiki na Burundi.
Yeah.
Mara kadhaa umekuwa ukiitwa timu ya taifa na safari hii wewe unaweza kuzungumzaje uteuzi wako na nafasi yako kikosini?
Kwanza ningependa na mshukuru Mungu, kuitwa national team sio ni jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwangu na familia yangu. Ule ni mpira, lolote linaweza likatokea. Siwezi nikasema eti naenda kucheza moja ndo kwa moja, naenda kupambana, nikipata nafasi nitacheza.
Okay. Unazungumzaje ushindani wa namba sasa ndani ya timu ya taifa, kwa sababu katika nafasi ambayo umeitwa pia kuna wachezaji wengi wanaocheza nafasi hiyo kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Swala hilo sio langu mimi, hilo ni swala la mwalimu, kwamba eti si mimi niseme nitacheza au sichezi ni uongo. Mwalimu mwenyewe ndo anajua fulani atacheza au fulani. Nikicheza mimi, akicheza mtu ndo mwingine, yote saa wote ni Tanzania moja.
Okay, tuzungumzie sasa mechi yenyewe na Burundi hiyo Oktoba 11. Unaweza kuzungumziaje ushindani? Burundi mmecheza nayo nadhani katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia wa awali ule wa mchujo Burundi na hapa Dar es Salaam na mkawatoa. Unaweza kuzungumziaje Burundi?
Burundi ni timu nzuri, ila Tanzania ni timu nzuri zaidi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini kwa mimi muono wangu timu yetu ni nzuri sana, tuna wachezaji wengi wazuri, naamini tutamfunga Burundi.
Okay, uwepo wa wachezaji kutoka nje kama Samatta, Thomas Ulimwengu, mchezaji kama Ali Msengi anacheza Stellenbosch ya Afrika Kusini, unaongezea chachu gani? Unafikiri unaongeza chachu gani kwenye mpira wa Tanzania hususan kwa wachezaji nyinyi ambao mnacheza ndani?
Wale wenzetu wametangulia kwenda ndo kucheza nje, wao wana vitu vingi, wanaviona vitu vingi, wanakutana na changamoto nyingi, na ukiona hata wewe uaga wakija huku wanatusaidia, wanalotupa motisha sisi ambao tunacheza Tanzania.
Okay, mwisho kabisa mipango yako ni ipi? Unatazama kwenda kucheza nje mpira?
Ni ndoto ya kila mchezaji.
Okay. Wewe katika kutimiza unafanyaje? Una wakala ama una namna gani ya kutimiza ndoto yako?
Hivyo vitu siwezi nikaviongea.
Ah, poa poa.
Asante.